Sasa namwalika mwakilishi wa KT Group na atafuatiwa na Non-State Actors Health Group.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri, familia wafiwa, ndugu zake wa Kigamboni, naomba nisiende katika nani, itifaki imezingatiwa. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya ndugu yetu Faustin. Mimi naitwa Abubakar Abdallah Hindo, mwenyekiti wa KT. Na ndugu Faustin alikuwa memba wa KT toka mwanzoni wa miaka 2000. Tumekuwa naye pamoja, tumeshikia naye kwa kila kitu. Na sisi grupu yetu zaidi huwa tunashughulika kwa kila kitu. Kama kumetokea maafa, kumetokea sherehe, tunashirikiana. Faustin alikuwa ni mfano usiomithilika. Toka jana mpaka leo watu wote wameelezea uzuri wake, elimu yake, uadilifu wake, uchapakazi wake, vyeo zake, siasa zake. Mimi sitozungumzia na huko. Mimi nataka kumzingia Faustin kama Faustin alivyo as a person. Kweli binadamu tunakutana wote tuna tabia, lakini Faustin alikuwa mmoja wa waungwana niliowahi kukutana nao. Alikuwa ni mtu mwadilifu sana, mchesi sana, mkarimu sana, mshiriki sana. Yeye alikuwa katika community, katika umoja wetu alikuwa mfano bora. Saa nyingine kunatokea kitu hayupo nchini, kama mnavyojua alikuwa anasafiri sana. Akisoma tu katika grupu kote aliko huko, vijana siku hizi anasema maokoto anaangusha tu, hana wasiwasi. Kwa hivyo huo ndio uadilifu wake. Na vile vile alikuwa ni mtu ambaye wa familia. Magdalena anajua na sisi tulikuwa naye. Alikuwa rafiki mwema, alikuwa baba mwema, alikuwa mume mwema. Kwa hivyo wana Kigamboni, najua mtapata tabu kupata mtu aina yake, lakini inshallah Mungu atajalia mtapata. Sisi kama grupu tumepoteza mtu muhimu sana katika familia yake. Na hapa ningeomba kuambia familia marehemu Faustin kaondoka mwili tu, lakini legacy yake it will be in our heart forever. Kwa hivyo sisi kama mwenyekiti natangaza rasmi, shemegi, umepoteza mume lakini umepata waume 45. Sisi sote will be with you kwa jua na mvua. Nasema hadhara isikie kwa sababu alivyokuwepo, lakini wewe najua unajua sisi tukoje na Faustin na tuko vipi na familia yako. Kwa watoto mmepoteza baba, lakini mmepata baba 45. Mama umepoteza mtoto, lakini umepata watoto 45. Sasa tunaahidi mbele ya hadhara hii tutashirikiana na nyinyi, tutakuwa naye pamoja kwa watoto tulikuwepo. Anything, just a phone call. Shemegi, unajua will be there for you. Asanteni sana.
Kwa sehemu tu nimejaribu kuwafahamu KT ni akina nani, akiwemo pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa ni marafiki wa klabu ya kunywa chai pale mjini Dar es Salaam, hapa hapa katikati hapa, kuanzia miaka ya 90, lakini wanakaa kama marafiki na wana mambo yao na mipango, ndio maana wana viongozi, wana katibu, hivyo mwenyekiti na katibu. Kumbe kuna urafiki mzito kama huu jamani. Ninaomba sasa nimwalike mwakilishi wa Non-State Actors Health Group.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chagua Ni lako ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.